Juzi kati ilikuwa ni birthday yake, si ndio?
Is it juzi kati jana?
Tulitegemea jana, I think, yeah.
Ah, okay.
Tulitegemea pia tungemuona labda baba mtoto anamuishi naye siku yake ya kuzaliwa labda. Hebu tuweke hii clear, Hamisa, tuambie baba rasmi wa mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hili?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo.
Okay.
Yes.
Mi nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Oh.
kwenye hilo swala la baba. Nakumbuka kwenye post ambayo umemposti mtoto wako uliandika kuwa anakuza mwanaume bora.
Yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndo my priorities, yani my kids comes first.
Okay.
So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye.
Yes.
I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba inshallah kutokana na malezi yangu basi atakuja kuwa kijana bora sana huko mbeleni.
Okay.
Yes.
Niongezee tena hapo hapo.
Yes.
Unapoona mtoto wako anafananishwa ama kuwekwa na ukaribu sana na msanii BILLNASS, ni kipi ambacho kinakuingia kwenye moyo wako?
Hakuna chochote kinachoniingia kwa sababu naamini kinachoeleweka hakihitaji maelezo. Chochote kile, na nadhani mimi nilishaongea wakati ushapita, na nina imani pia Nenga pia naye alishaongea katika wakati wake, so hakuna kingine ambacho kimebaki kuongea. Yes.
Auhisi labda kwenye hili inaweza ikasababisha conflict between wewe na mke wa Nenga?
Hakuna shida yoyote kwa sababu mimi na watu wote ambao wanazunguka wanajua ukweli uko wapi. Nadhani tu labda kwa wananchi ambao wao wameamua kushikilia jambo ambalo hatujui lilitokana na nini, ni wao wenyewe. Mimi it's very hard kujaribu kwenda kumuelewesha mtu kitu ambacho ukweli uko wazi. You understand? Sio nafasi yangu naamini hivyo. Yeah.
Uhusiano wako na BILLNASS ukoje?
Hamisa huwa anaacha.
Wewe hebu niache.